Huwezi kuiandika historia ya SADC bila kutaja na kutambua mchango wa Tanzania. SADC na Tanzania ni kama chanda na pete. Nimefurahi kuona uhusiano wa Tanzania na SADC unazungumzwa, kwani si wengi wanaoujua. Tukizingatia kwamba ukweli kwamba SADC ina umri wa miaka 40, lakini asilimia 60 ya Watanzania wana umri wa miaka chini ya 35. Kwa hiyo we have a huge Tanzanian population ambayo kwa kweli SADC wanaisikia wakati mwingine wanasema hivi kitu gani hiki? Ndugu zangu, chimbuko la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika lipo kwenye ushirikiano wa nchi za kusini katika harakati za ukombozi dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa rangi. Baada ya ndugu zetu Afrika Kusini, Angola, Mozambique na Namibia kuona kuwa jitihada zao za kudai uhuru na ukombozi kwa njia ya amani zimeshindikana, waliamua ku take the struggle to the next level, yani kutumia silaha ili kuweza kuung'oa wakoloni wa Ureno waliokuwa wanatawala Angola na Mozambique, wazungu wachache waliokuwa wanatawala Zimbabwe, Ian Smith na wenzake, makaburu walio Afrika Kusini ambao walikuwa wanatawala Namibia, na hawa makaburu walikuwa wanaendesha vitendo vya ukatili na ubaguzi wa rangi ambao katika historia ya mwanadamu haujawahi kutokea. Kwa kuwa Tanzania bara ilikuwa ndiyo nchi pekee iliyokuwa huru katika ukanda huu, wapigania uhuru wa nchi hizo waliamua kuja Tanzania. Mwalimu Julius Nyerere aliwapokea na kuwapatia maeneo ya kufanyia mafunzo ya kijeshi na kuwasaidia kupata silaha na mahitaji mengineyo muhimu ya mapambano. Pale mwanzoni wote walianzia Kongwa pale, baadaye ndio wakasambazwa, wakatolewa bases mbalimbali. PAC wakawa pale Msata, NC wakawa huko Kilolo kule Mgagao, wengine walikuwa Chunya. Kwa hiyo wakasambazwa katika maeneo mbalimbali, wengine wakawa Farm 17. Mwalimu Nyerere baada ya Zambia kupata uhuru, maana tulianza sisi, alafu baada ya Zambia kupata uhuru, Rais Kenneth Kaunda wa Zambia alikuwa na msimamo unaofanana na Mwalimu Nyerere katika kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa viongozi wetu wawili hawa walishirikiana kwa pamoja, na katika ushirikiano ule sasa wapigania uhuru wakapata nchi nyingine ikawa base yao, wakawa wanafanya mafunzo, wanapata misaada na uwezeshaji wa kuendeleza mapambano. Baada ya Mozambiki na Angola kupata uhuru mwaka 75, ilitangulia Mozambiki, baadaye ikaja Angola. Rais Nyerere na Rais Kaunda waliamua kuzishirikisha nchi hizo mbili kuchochea zaidi mapambano ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Lakini wakati ule Kaunda na Nyerere walipokuwa wanashirikiana, Botswana pia ilikuwa inatoa msaada kwa kiasi fulani katika kuendeleza mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Kwa Rais Seretse Khama wa Botswana, Rais Samora Machel na Kaunda na Nyerere ndio walikuwa nchi nne za kwanza kuanzisha umoja wa nchi za mstari wa mbele, frontline states, wa ukombozi kusini mwa Afrika. Baadaye Angola walipojipanga vizuri wakajiunga na wao mwaka 76. Hivyo ikawa nchi tano.
Rais Agostinho Neto, Rais Nyerere, Rais Khama, Rais Machel na Rais Kaunda. Matunda ya jitihada zao hizo, sasa hizi nchi tano hizi, yakawezesha kupatikana kwa uhuru wa Zimbabwe mwaka 1980. Maana kutokea Zambia kukawa na mapambano, lakini mapambano makubwa yalikuwa kutokea Mozambique. Smith na wenzake wakawa hawana la kufanya, lazima kusalimu amri. Mwaka 80 ilipopata uhuru Zimbabwe, Zimbabwe nayo ikajiunga katika Frontline States na kuwa idadi ya nchi sita. Mapambano yakaendelea. Miaka 10 baadaye, 1990, Namibia ikapata uhuru. Na watu maana na alisema ili wasipuuze kazi kubwa ifanya na Frontline States. Kwa sababu makaburu wale kwa Namibia walikuwa hawataki kuondoka. Lakini mapambano yalikuwa makali. Nadhani yule wa Angola anajua, baada ya makaburu kupigwa sana pale Cuito Cuanavale, wakaamua tu kusalimu amri. Hata wale wakubwa waliokuwa wanawasaidia wakaona kwamba mchezo umeisha. Mwaka 90 February, of course mwaka 94 Afrika Kusini nayo mambo yakakamilika. Nelson Mandela akaapishwa akawa rais wa nchi hiyo. Mtajiuliza kwa nini zilikuwa ni nchi hizi tu. Kuna nchi kama Lesotho, kuna nchi kama Eswatini ambayo wakati huo ilikuwa inaitwa Swaziland na Malawi. Mbona hazikujiunga kwenye harakati hizi? Nyingine hizi Lesotho na Eswatini walitoa mchango muhimu sana. Watu wengi wale mnaowaona huu mnaowasikia walikuja huku, wengine walikuwa wakikimbia pale Afrika Kusini, akifika Lesotho ndio anatoka. Hata Steve Biko alitokea pale. Na wengine walitokea pale. Malawi haikushiriki. Malawi wao waliamua kushirikiana na shetani. Sijui kama nimetumia neno zuri sana kidiplomasia, lakini basi. Kwa hiyo ndio sura ya kwanza ya ile unapoona frontline states. Lakini katika kutekeleza majukumu yao kama frontline states, waligundua kuwa baadhi ya nchi ambazo zilikuwa strategic, muhimu sana kimkakati, zilikuwa zinashindwa kutimiza wajibu wao kwa ukamilifu. Katika kutafuta sababu, because wengine ni sababu ya woga kama ilivyokuwa Malawi, lakini wengine ni hawakufanya sana kwa sababu ya reality. Unajua Lesotho ile ni kisiwa ndani ya Afrika ya Kusini, maana nchi imezungukwa yote, hapo katikati ndo kuna kanchi kanaitwa Lesotho. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa mambo ya nje tulikwenda New York na Rais Mkapa wakati ule. Sasa ukifika kule marais wale wanapewa walinzi, Secret Service wa Marekani, Lakini tulikuwa pamoja na waziri mkuu wa Lesotho. Sasa wale walinzi wa Marekani wale wanaulizana, "Who are you responsible?" "Well, some king or prime minister, I don't know, of an island in South Africa." Marekani yule wazee anaelezea hivi kwamba kama unajua sijui mfalme sijui waziri mkuu yule wakakisiwa kimoja ndani ya South Africa. Nadhani alikuwa nadhani ya South Africa pia ni bahari. Kwa hiyo katika kutafakari sababu, ikaonekana kwamba nchi hizi zinaitegemea mno South Africa, wanaitegemea kiuchumi. Makampuni mengi yaliyoko katika nchi hizi ni extensions za makampuni yaliyoko South Africa. Inategemea South Africa as a capital base yao. Lakini nchi hizi soko kuu la ajira kwa watu wao ni Afrika Kusini. Lesotho, Malawi, Eswatini, Zimbabwe, Msumbiji. Watu wengi hawa wanafanya kazi Afrika ya Kusini. Sasa ukifanya kazi Afrika ya Kusini unaanza kufikiri, nikimchokonoa huyu mzee, wale watu wangu wote wakwenda kufanya kazi wapi? Alafu watu wengi unajua kwamba hata wanapata fanya kazi kule. Wakati mmoja ni kwenda Ileje. Watu wengi wa Mbeya huku walifanya kazi sana kwenye migodi kule Afrika ya Kusini. Wenyewe wanaita kujoni. Nchi za Botswana, Lesotho na Eswatini zilikuwa sehemu ya mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na fedha, South African Customs Union, the Rand Monetary Agreement. Kwa hata hizi nchi ambazo zilikuwa zinasaidia, ndio maana wanakuta kwamba hawakuwa wana nguvu sana kubwa, kwa sababu walikuwa wanaangalia hayo. Kwamba leo Botswana ukimkorofisha sana huyo mzee, na wewe ndio uko kwenye ile South African Customs Union, uko Rand Agreement, uchumi wako una uendeshaji. Lakini kwa nchi sita, Botswana, Lesotho, Malawi, Eswatini, Zambia na Zimbabwe, bandari za South Africa ndio zilikuwa bandari zao. Wakati ule miundombinu ya nchi na barabara ya nchi hizo ilikuwa ni kutoka kaskazini kwenda kusini. It's north south, reli zote zinakwenda huko, zinaishia Durban, zinaishia Cape Town. Hapakuwa na reli inayounganisha Zambia na Tanzania, lakini iko reli inayotoka Kolwezi inayokwenda moja kwa moja mpaka Durban. Hapakuwepo na miundombinu ya magharibi wala mashariki. Kwa hiyo katika mazingira hayo, serikali ya makaburu wa Afrika Kusini iliutumia mkakati wa utegemezi wa nchi hizo kiuchumi na kimiundombinu kuhujumu ushiriki wao katika harakati za ukombozi. Kila nchi zilipoonyesha ari ya kutaka kuunga mkono harakati za ukombozi, zilifanyiwa hujuma na vitimbi vingi. Kuna wakati wananchi wa Zimbabwe, Malawi na Msumbiji walizuiliwa kupata ajira nchini Afrika Kusini. Ukishawazuia hawa ni crisis kubwa, maana hawana ajira yoyote.
Ajira ziko South Africa. Kwa akaambia watu wenu hawaji. Mwaka 1980, wakati mwingine nchi hizo pia ziliwekewa vikwazo. Kwa mfano Msumbiji na Lesotho walikatiwa umeme. Anasema si mnafanya jeuri, mtakula jeuri yenu. Mwaka 80 kwa mfano Afrika Kusini ilisusia kutumia bandari za Mozambiki. Na bandari zile za Mozambiki hazikuundiwa kwa uchumi wa ule wa Mozambiki, ni kwa ajili ya uchumi wa South Africa. So wale wakiziboycott zile bandari, the ports become empty. Kwa hiyo economy zinaweza kuwa stranded. Aidha, Afrika Kusini walikwenda mbali zaidi. Walihujumu miundombinu, wakati mwingine wanachoma na mashamba, lakini walifanya uvamizi katika nchi zinazounga mkono harakati za ukombozi. Walifika mpaka Dar es Salaam, pale Selander Bridge. Hawa wazee wanakumbuka, palilipuliwa mabomu pale. Bahati nzuri tu ile daraja lilikuwa imara. Kima komando wa South Africa waliingia, hata wamefikaje? Kuna kitabu chao wanaandika. Wameandika jinsi walivyosafiri, wakaja Kigamboni, wakaweka kambi, alafu wakaja pale wakatiga mabomu, lakini daraja halikulipuka. Ndio siri ya kujengwa kituo cha polisi pale, hakikuwepo kabla hapo. Lile jengo la pembeni ambalo sasa limekuwa, ilikuwa ni hoteli. Baada ya ile incident ndio pakatuo kituo cha polisi cha Oyster Bay, cha Selander Bridge, na ile hoteli ikapewa polisi. It was that bad. Kulikuwa na siku wakati ule mnaambiwa msiwashe taa usiku kwa sababu kuna hofu tu kwamba wakati wote ndege zinaweza kuja kubomu Dar es Salaam. Lakini kwa msaada wa makaburu na Ian Smith walianzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mozambiki wakaunda Renamo na Angola wakamsupport Jonas Malheiro Savimbi. Haikuwa shughuli ndogo. Kwa katika mazingira hayo, nchi hizi ambazo mlitegemea ndizo zingekuwa zinatoa msukumo mkubwa katika harakati za ukombozi zilikuwa zinazuiwa kwa sababu hiyo. Kwa kuitambua hali hiyo na kwa dhamira ya kutaka kuongeza kasi ya mapambano, viongozi wa nchi za mstari wa mbele waliona ipo haja ya kuitafakari kwa kina hali hii na kuchukua hatua zinazopasika. Waliwaelekeza mawaziri wao wa mambo ya nje kujadili hali hii na kupendekeza njia za kukabiliana nayo. Mawaziri hao walikutana Gaborone, Botswana, Mei 1979. Katika mazungumzo yao walizungumza yale yanayowahusu wao zaidi yanayohusu usalama, lakini wakawataka wenzao wanaoshughulika na maendeleo ya uchumi nao wakutane, wayatafakari yanayowahusu. Ni namna gani utazisaidia nchi hizi kuto kuitegemea Afrika Kusini ili ziweze kutoa mchango bila ya kuwa na wasiwasi, bila kuwa na kigugumizi. Mawaziri hao walikutana Julai 1979, walikutana mjini Arusha.
Wakakutana, wakaamua, wakatoa mapendekezo yao. Mapendekezo yao yalipitishwa na viongozi wakuu wa nchi tarehe 1 Aprili 1980 Lusaka. Katika mkutano huo ambao sasa ulikuwa na wale wakuu wa nchi sita zilizo mstari wa mbele, lakini kwa sababu walikuwa wanawalenga wale ambao wako kwenye kizuizi hicho, wenye matatizo hiyo, wenye changamoto hizo, ndipo zikashiriki. Ukiacha hizo nchi sita, Angola, Botswana, Msumbiji, Tanzania, Zambia na Zimbabwe, ilikuwepo Malawi, ilikuwepo Lesotho na ilikuwepo Eswatini, yani Swaziland. Hizi nchi tisa ndizo zilizotia saini azimio la Lusaka kuelekea ukombozi wa kiuchumi, the Lusaka Declaration on Economic Liberation. Azimio hilo ndilo lililoanzisha taasisi ya ushirikiano wa kiuchumi wa nchi za kusini mwa Afrika, the Southern African Development Coordination Conference, SADC yenye C mbili, Southern African Development Coordination Conference. Katika ule utaratibu wa Frontline States, Mwalimu Nyerere alikuwa mwenyekiti na aliendelea kuwa mwenyekiti mpaka 85 alipostaafu. Akachukua Kenneth Kaunda mpaka 91, akaja kuchukua Robert Mugabe ambaye amekuwepo mpaka mwisho wa Frontline States. Kwa upande wa shirika hili sasa la ushirikiano wa kiuchumi, Rais wa Botswana Sir Seretse Khama alipewa kuwa mwenyekiti wake. Bahati mbaya, Julai 80 rais yule akafariki. Aliyekuwa makamu wa rais Sir Ketumile Masire akarithi kuwa rais, naye akachukua uongozi wa SADC ile yenye C mbili. Wakati ule alikuwa hawabadilishi uongozi, mwenyekiti mwenyekiti tu. Mwaka 94 katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali uliofanyika Lesotho, wakuu wa nchi wakaamua kwamba Nelson Mandela awe mwenyekiti wa SADC. Toka 1980 mpaka 94 ndio wamebadili uongozi. Na maelezo yake yalikuwa kwamba maana mzee Mandela baada ya kuchaguliwa kuwa rais alisema atakaa kipindi hiki kimoja. Kwa viongozi akasema, jamani, mwenzetu huyu kumwenzi, tumpe uongozi wa SADC, na kwa sababu atakaa kipindi kimoja, basi angalau huyu tumpe miaka 3. Ndio Nelson Mandela akawa mwenyekiti wa SADC kwa miaka 3. Na baada ya pale ndio akasema kwanza, baada ya hapo sasa uongozi wa SADC utakuwa wa mzunguko, kila baada ya mwaka mmoja kiongozi mwingine. Utaratibu ule umeanza 1994.
Nchi tisa zilianzisha ule ushirikiano, ziliamua kuchukua hatua za pamoja za kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika ukanda wao, lakini hasa kupunguza utegemezi kwa nchi ya Afrika ya Kusini, wakitambua kuwa uchumi wa nchi zao bado ni mdogo na dhaifu. Maana hata ukizicombine zile economy zote zile hazifui dafu kwa economy ya South Africa. It's a huge economy comparatively, na bado ni kubwa sana mpaka sasa hivi. Wakitambua kuwa uchumi ni wa nchi zao, waliona kwamba nguvu yao ipo kwenye kukusanya nguvu zao kwa pamoja, kupull their resources together, kupull their human, agricultural, natural resources together. Wakifanya hivyo, wanaweza kujenga nguvu ya kiuchumi, that the SADC region can become an economic powerhouse. As an economic powerhouse, itapunguza dependence on South Africa. Malengo makuu ya wakati ule yalikuwa manne. La kwanza, kupunguza utegemezi, sio tu kwa serikali ya ubaguzi wa Afrika kwa rangi ya Afrika Kusini, yani kupunguza utegemezi kadri inavyowezekana kwa mtu mwingine yoyote. Lakini shabaha yao ya kwanza, utegemezi kwa makaburu. La pili, kukuza ushirikiano utakaojenga utangamano wa kikanda, cooperation that is going to lead to integration of the region, lakini ulio na usawa kwa nchi, ulio na usawa kwa nchi miongoni mwa nchi hizo. Tatu, kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali zitakazokuza utekelezaji wa sera za kitaifa baina ya nchi za kanda. Na nne, kuchukua hatua za pamoja kupata misaada ya kimataifa katika mikakati ya kuleta ukombozi wa kiuchumi. Chombo hiki SADC, ile Southern African Development Coordination Conference, ilitengeneza muundo wa uongozi na usimamizi. Sasa kwenye muundo wa uongozi hawakuwa na mabadiliko ya mwenyekiti. Kwenye usimamizi na ufuatiliaji walikubaliana kila nchi mwanachama ipangiwe sekta ya kuratibu na baadhi ya mipango na miradi ambayo itakuwa ni ya manufaa kwa wote. Zambia wakapewa madini, Angola wakapewa nishati, Mozambiki wakapewa miundombinu. Sisi tulipewa fedha, si kama tulikuwa nazo za kutosha. Kwa kila nchi ilikuwa imepewa kazi, lakini mpaka pale mwishoni SADC ilipokuwa ARC mbili inaondoka, kulikuwa na sekta 21. Kwa nchi zikawa zimepewa mambo mawili mawili. Lakini na sisi zaidi ya hapo tukawa tumepewa pia mradi wa Minjingu utoe phosphate kwa ajili ya region. Mimi nilikuwa waziri wakati wa nishati, nilianza nilikuwa naibu waziri, baadaye nilikuwa waziri wa nishati na madini. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, kani kila watu kuna kitu unachogawiwa. Wewe fanya hiki lakini kwa ajili ya region. Ndio katika kule kujenga uwezo wa pamoja, kutumia rasilimali zetu wote kwa ajili ya kuendeleza region yenyewe. Zilikuwepo changamoto nyingi, lakini katika muongo wa kwanza mpaka mwaka 90 iliweza kupata mafanikio ya kutia moyo. Kwa mfano, watu waliweza kusafiri sasa kwa ndege kwenda miji yoyote ile bila ya kulazimika kupitia South Africa. ATC ilikuwa inakwenda mpaka Botswana. Lakini kabla ya hapo, nakumbuka nilipokuwa naibu waziri, ukienda kwenye mikutano kule Botswana, unapanda hapa Royal Swazi mpaka Johannesburg, alafu pale ndio upate ndege ya Air Botswana inayokupeleka Gaborone, au upate ndege inayokupeleka Maseru Lesotho kwenye mkutano. Na kipindi kile kwa sababu ilikuwa bado, maana mwaka 88 nimekuwa naibu waziri, bado kule bado ubaguzi wa rangi huko pale pale South Airport pale, wakati kwa Jan Smuts Airport kulikuwa na kahoteli pale, na kahoteli kale unapanda hapo, ulikuwa huwezi kuchungulia nje, hakuna dirisha la kuangalia huko nje. Wewe ukiteremka unakuja tu pale kuja kuwa kwenye restaurant unakula, unakwenda kulala, ukitoka hapo unakwenda kupanda ndege unaondoka. Alikuwa kila nikipita airport ile ya Jan Smuts lazima begi langu lipotee. Nikawa najiuliza labda mimi wakinitazama hivi sasa, huyu lazima tukao wa ANC tu huyu, nadhani anatembea na pasipoti ya Tanzania tu. Na wakati unajua, wakati hapakuwepo haya mabegi ya mkononi ya siku hizi haya. Yangekuwepo haya ingekuwa nabeba ile, wala hapakuwepo na suitcase ya wakati ule. Kila kitu tunaweka kwenye suitcase tu. Lakini ndio uko hapo. Kwa hiyo lakini baadaye ndio katika mafanikio katika miaka 10 ikawa sasa unaweza kwenda bila ya kulazimika kupitia South Africa. Na 63% ya biashara zote zilikuwa zikipitia bandari za wanachama wa SADC. Na bandari ya Beira ilikuwa nafuu yake, ilikuwa na gharama yake kwa tani ilikuwa nafuu kwa dola 400 kuliko bandari ya Durban. Kwa hiyo wazee wale walipiga kazi kweli. Ukawa na hali nzuri ya hewa. Mwaka 80 ukawa na ziada ya 30% ya mahindi mwaka 88. Na kwa hiyo ikapunguza utegemezi wa Afrika ya Kusini kwa chakula. Biashara miongoni mwa nchi zetu iliongezeka, na nchi nyingi zilifanya mageuzi ya sera za kiuchumi. Mfumuko wa bei ukawa umeshuka, na nchi 8 kati ya zile 9 pato la taifa lilionyesha positive growth. Kwa hiyo kulikuwa na manufaa yaliyoonekana ya nchi zetu hizi kushirikiana kwa pamoja. Kwa changamoto kubwa waliyopata wakati ule ni ile miradi ambayo ilikuwa inategemea wafadhili, wanatafuta kisingizio hiki mara kisingizio hiki. Kama nilivyosema, March 1990 Namibia ikawa huru. Lakini kabla ya hapo, February mwaka 1990 Nelson Mandela alitolewa jela na mazungumzo yakawa yanafanyika, yalianza kati ya ANC na makaburu. Lakini dalili zilianza kujitokeza kuwa mageuzi ya kisiasa yanakuja Afrika Kusini. New political dispensations were coming to South Africa. And most likely ni kwamba kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi wananchi watapata uhuru wa kuchagua, na kwa hiyo rais, kiongozi na viongozi wa kisiasa ambao walikuwa wametengwa kwa sababu ya rangi yao watapata no fursa ya uongozi wa nchi. Sasa minong'ono ile ikawa mikubwa. Viongozi wa SADC wa kisiasa na kwenye secretariat wakaichukulia minong'ono ile seriously, kabe jamani, this is what is going to unfold. When We don't know. Nakumbuka nilikuwa waziri mimi wa nishati na madini. Kuna kitu kinaitwa World Energy Conference. Ni mkutano wanatayarisha wakubwa. Mkutano ule ulitayarishwa ukafua unafanyika Cape Town mwaka wa 90. Tukawa tunajadiliana na wakubwa zangu, jamani, sasa tumealikwa tunafanyaje? Sasa lakini kwa sababu ndio Mandela ameshatoka gerezani, sasa wacha tuende kwa mzee Warioba na mzee Mwinyi wakasema wewe nenda tu. Kwa nikikwenda kule, mkutano ule alikuja kuufungua De Klerk, rais wa Afrika Kusini, alikuja kuufunga Nelson Mandela. Wakati si ndio ametoka gerezani tu, ambao ndio dalili za msingi kwamba wameshakubali kwamba kutatokea mabadiliko. Na mabadiliko haya most likely Mandela anaweza akaja kuwa rais. Ndio mara yangu ya kwanza kukutana na Nelson Mandela pale, maana alituita sisi wa Afrika tukakutana naye, tukapiga naye picha, tumefurahi kweli. Unajua he was the icon. Sisi tukiwa hapa chuo kikuu hapa tuna militant kweli, tunampigania Mandela. Kwa hiyo kukutana naye kwangu mimi yani ilikuwa yani unajisikia hasa unasema hey, yani has it really happened kwamba meeting this giant. Kwa hiyo swala la msingi lililokuwa tunajiuliza sasa sisi kwenye SADC na mimi wakati wa waziri ni mashirika kwenye majadiliano hayo, nilikuwa na majibu ya haraka ni kuhusu namna gani taasisi yetu itashirikiana na serikali inayoongozwa na wananchi walio wengi Afrika Kusini. Swali hili lilikuwa muhimu kwa sababu kama nilivyoeleza, Southern Development Coordination Conference iliundwa kwa ajili ya kupunguza kushirikiana na Afrika Kusini, kwa ajili ya kuondoa utegemezi kwa Afrika ya Kusini. Sasa kukitokea serikali mpya pale na Waswahili wenzetu sasa ndio wanaoongoza, tunafanyaje? Tutaendelea na sera hii ya kutokushirikiana na Afrika Kusini au tutafanya mabadiliko ya sera na kuwakaribisha Afrika ya Kusini? Mwisho wa tafakuri hizo ilikuwa ni kukubaliana kuwa SADC itakuwa haina budi kufanya kazi na kushirikiana na Afrika ya Kusini isiyokuwa na ubaguzi. Tutafanyaje? Tungojee mpaka uchaguzi umefanyika na Waafrika pale wamechukua madaraka, au tubadili sasa ili wale wenzetu watakapokuwa mambo yamebadilika watukute sisi tulishakuwa tayari. Kwa ndio uamuzi pale ukatokea, let's change now. Kazi ikafanyika, kazi kubwa ikafanyika toka wakati ule mwaka 90, ndipo tarehe 17 Agosti 92 Windhoek, Namibia, wakuu wa nchi za SADC wakati sasa amekuwa 10, maana walikuwa 9. Namibia ilipopata uhuru wake ikaingia kwenye frontline states, lakini ikajiunga na SADC. Wanachama walitia sahihi azimio la mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika 17 Agosti 1992. Southern African Development Community was formed.
Kwa hiyo C moja ikaondoka, kwa hiyo ikabaki baada ya kuwa na C mbili ikawa na C hii moja. Ile ya kwanza ilikuwa Southern Africa Development Coordination Conference, hii ya pili ni Southern African Development Community. Nchi zilizotia saini Angola, Botswana, Lesotho, Malawi, Msumbiji, Namibia, Eswatini, Tanzania, Zambia na Zimbabwe. Nilibahatika kuwepo nikishuhudia tu nami nikiona wazee wanavyofanya kazi. Mwaka 1994 uchaguzi ukafanyika Afrika Kusini, universal suffrage ikawaheshimika, watu wote wakapiga kura bila ya kubaguliwa kwa rangi zao. ANC ikapata viti vingi, na kwa muundo wa kwao kule chama chenye viti vingi ndio kinachotoa rais, na Nelson Rolihlahla Mandela akachaguliwa kuwa rais wa Afrika ya Kusini. Mwaka huo huo Afrika Kusini ikaomba kuwa mwanachama wa SADC, ikakubaliwa na SADC ikawa na wanachama sasa 11. Na SADC na South Africa ikaanza kushiriki vyombo vyao taasisi vyote, na wao nao wakapewa sekta za kuratibu. Mwaka 1995 Mauritius ikajiunga kwa mwanachama wa SADC, ikawa na wanachama 12. Mwaka 2005, mwaka 1996 ziliingia nchi mbili, DRC na Seychelles, kwa hiyo ikawa 13 na 14. Mwaka 2005 Madagascar ikajiunga kuwa nchi ya 15, na 2017 Komoro nao wakajiunga kuwa nchi 16 tulizokuwa nazo sasa za SADC. Mkataba ule wa Windhoek uliounda sasa SADC umeweka lengo kuu la SADC kufikia maendeleo na ukuaji wa kiuchumi, kudumisha amani na usalama, kupunguza umaskini, kuongeza viwango na ubora wa maisha ya watu wa kusini mwa Afrika na kusaidia wasiojiweza kijamii kupitia utangamano wa jumuiya. Malengo hayo yalitakiwa kupitia kuongezeka utangamano, yatafikiwa kupitia kuongezeka kwa integration process. Wakati wa kutekeleza mkataba wa taasisi mpya, changamoto mbalimbali zilijitokeza. Kutoka kuratibu ile jumuiya ya kuratibu na hii mpya. Mijadala mingi ilifuata kutafutia ufumbuzi wa taasisi. Lakini jambo moja ilikuwa na mjadala mkali na hisia, mjadala na hisia kali, ni kwamba kulikuwepo na maneno kwamba hii taasisi mpya tuliyoiunda hii imejali sana, imejikita kwenye ushirikiano wa kiuchumi na kupuuza ushirikiano wa kisiasa. Wako waliokuwa wanasema, nakumbuka Sam Nujoma, Rais Sam Nujoma alikuwa anasema hii ni sawa sawa na treni kukosa kichwa na mabehewa peke yake anatembea tu. Lakini katika mjadala leo nasema kwamba there was a lot of emotion. Watu wakaanza sasa kuanza kujadili kusema bwana, we want our frontline states back. Nataka ule ile nani ile. Sasa maana wakati ule tulikuwa na frontline, tuna ile SADC. Na zote zilikuwa zinafanya, hawa wanashuka na masuala ya siasa, hawa wanashuka na kujenga uchumi.
Mjadala ule ndio ukalazimika SADC kutengeneza sasa chombo kitakachoshughulika na masuala ya siasa. Na katika makuzi yake ndio ikaja kutokea sasa kitu kinachoitwa Organ on Politics, Defense and Security. Lakini baadaye kadri siku zinavyokwenda pia ukatokea mjadala kuhusu jinsi SADC inavyofanya kazi. Kulikuwa na kueleza kutokuridhika na utaratibu wa nchi wanachama kuachiwa kuratibu sekta. Sema mfumo gani huo? Kwa hiyo ndio ikaamuliwa kwamba kazi ile sasa iliyokuwa inafanywa na hizo nchi hizo iachwe kwenye secretariat. Badala huyu anashughulika na kilimo, mwingine anashughulika na huyu, anashughulika na fedha, anashughulika nini, shughuli hizo ziachwe kwenye secretariat. Na kwa ndio SADC ile ikafanywa mabadiliko mengine makubwa Machi 2001. Na miongoni mwa mabadiliko hayo, na interesting enough, mkutano wote mabadiliko ilikuwa inafanyikia Windhoek, yani coincidence tu. Ndio ukaanzisha Organ on Politics, Defense and Security, ukaanzisha utaratibu wa Troika kwamba wanapokuwa amechaguliwa kiongozi huyu katika kipindi chake cha uongozi asiachwe peke yake, awe na wenzake. Kwa unakuwa na wenzake watatu, yani inakuwa ni watu watatu. Nchi ile ambayo inakuwa mwenyekiti wakati huo inajumuisha nchi iliyokuwa mwenyekiti kabla ya huyu na inajumuishwa nchi ambayo itakuja kuwa mwenyekiti baada ya huyu, ndio the Troika. Kwamba hawa walipewa mamlaka ya kukaa, wakinaweza kukaa kama nchi tatu na kuamua baadhi ya mambo kwa niaba ya viongozi wote. Kaundwa baraza la mawaziri ya kisekta, lakini katika nchi pia kukaanzishwa kamati za kitaifa za SADC, kwamba kila nchi sasa iwe na SADC National Committees. Kwa zile sekta 21 zile zilihamishiwa secretariat, wakaunda secretariat ikaunda idara 4 ambazo imeaccommodate all those kazi zilikuwa zinafanywa na zile sekta. SADC hii mpya iliendeshwa kwa mipango miwili mikuu ya kimkakati. Kulikuwa na mpango wa maendeleo, Regional Indicative Strategic Development Plan, na kulikuwa na mpango wa asasi ile wa siasa, ulinzi na usalama, inaitwa Strategic Indicative Plan of the Organ. Kwa hii sasa katika mfumo wake pia ndio kutengeneza hiyo. Imeelezwa vizuri na hakika watakuja kueleza vizuri watakapoingia kwenye uchambuzi wa kina. Hii ya maendeleo ndio ilikuwa inashughulika na mipango ya maendeleo. Wa mwisho ulikuwa na miaka 15 ambayo ilikuwa inaisha 2020. Na sasa 2020 walipokutana Dar es Salaam wakakubaliana unakwenda mpaka 2030. Lakini pia kile chombo sasa cha ulinzi na usalama kimekuwa kinafanya kazi muhimu ya kudumisha amani, usalama na utulivu wa kisiasa katika ukanda wetu. Ukanda kwa ujumla umekuwa tulivu kisiasa, lakini hapa yani kani kwa nasema babu yangu ananiambia nchi haipoi kama ugali, maana ugali ukichelewa kula unapoa wote.
Lakini nchi haipoi kama ugali. Mara kuna hili, mara kuna hili, mara kuna hili, mara kuna hili. Kwa katika ukanda nao kumekuwepo na matukio ya hapa na pale. Lakini kwa ujumla, na tunashukuru sana chombo hiki kimefanya kazi kubwa. Kila palipotokea matatizo kimeshughulikia vizuri. Mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wa hiyo organ. Wakati ndio kuna mgogoro mkubwa ule wa Zimbabwe. Walifanya uchaguzi. Katika uchaguzi ule Tsvangirai akashinda, lakini hakupata zaidi ya nusu. Wenyewe walikuwa naamini alipata zaidi ya nusu, ila mambo mambo. Kwa hiyo kukawa na hali ya sintofahamu ndani ya nchi. Siku moja nilikuwa kwenye ziara ya mkoa wa Arusha, wakati ule tulikuwa tumelala pale Lake Manyara. Ikaja habari kwamba bwana kule Zimbabwe kumechafuka kweli, na Morgan Tsvangirai amepigwa, amevimba na haijulikani kama atakuwa hai. Basi nikaahirisha ziara, nikapanda ndege nikaenda nikamwona mzee Mugabe, tukazungumza. Lakini tushawahi kuwa na mazungumzo kabla ya hapo, mimi na yeye, ya kushauri tu kwamba bwana, rungu hili, the club is not the answer. The club is not the answer. Kwa nini msitafute mazungumzo na hawa? Yaani alikuwa reluctant, lakini siku nilipoenda kukutana naye akaniambia, bwana, sasa tulizungumza lile wazo lile, sasa afadhali tulifuatilie. Sasa unaweza kutusaidia? Kama mimi naweza, lakini wao wengine siwajui, nawajua nyinyi tu. Tukakubaliana, tukafika mahali tukaelewana kwamba basi tumwachie Mbeki afanye ile kazi. Nikamwambia, unaniruhusu mzee sasa nizungumze na Mbeki? Akasema zungumza naye. Nikamtafuta Mbeki, alikuwa Saudia, nikazungumza naye, nikamwambia bwana, huku tupata breakthrough. Tumekubaliana wewe uwe facilitator. Sasa lakini baada ya kukubaliana pale, nikasema kwa sababu tulikuwa tunajua sasa mimi, yeye Mugabe na Mbeki tu. Nikaitisha summit hapa ya organ Dar es Salaam. Tukakutana, ili kataka mzee yule aeleze mbele ya wote kwamba ile ndio anachokitaka, na kwa formally tukamteua Mbeki kuwa msuluhishi, na tukapata ile Global Partnership Agreement, Political Agreement iliyokwenda kutengeneza serikali ile ya pamoja ya kwanza ya Mugabe rais na Tsvangirai waziri mkuu. Lakini tulifanya ile katika auspices ya organ. Organ imeshughulika sana masuala ya Lesotho mara kwa mara, na hata sasa hivi bado wanalumbana. Tumekupitia kwenye organ tumeweza kushughulikia DRC. Tukakubaliana nchi za SADC kwa pamoja kwamba tutapeleka majeshi pale. Na ndio South Africa, Tanzania na Malawi tuna troops pale, neutral force. Kwa hiyo imekuwa inafanya kazi kubwa sana. Ukiona katika mazingira haya ya utulivu kuna ushirikiano wa polisi, kuna ushirikiano wa hawa na hawa na hawa. Yote imesaidia sana kufanya region yetu hii kwa relatively calm. Matatizo hayawezi kukosekana, wezi wapo, wafanya biashara za kulevya wapo, wahalifu wapo, lakini ndani ya SADC akifanya uhalifu Tanzania hana popote katika SADC anapoweza kwenda kukimbilia. Akienda atapatikana. Pia tunatengeneza ndani ya mfumo huo uangalizi wa uchaguzi, election observation. Na nchi ile ambayo ni mwenyekiti wa organ ndio inakuwa mwenyekiti wa hiyo. Kwa hiyo kumetokea mafanikio mengi. Kumekuwa mafanikio kwenye upande wa siasa, kumetokea mafanikio kwenye upande wa uchumi. Sasa dhamira kubwa ya SADC ni kutengeneza utangamano, integration. Na tuliwekeana benchmarks, tukawekeana na tarehe. Kwa mfano, tulikubaliana kwamba tuanze na free trade area. Maana ile Ile integration nadhani mnafahamu sana. Integration ina hatua mbalimbali. Maana kuna kushirikiana kama tulivyokuwa tunashirikiana. Lakini integration ni kwamba sasa mnaamua kuzifuma chumi zenu kuwa ni chumi mmoja. Na mna hatua stages mnazopitia. Stage ya kwanza ni free trade area, ni kuligeuza eneo lenu ni eneo la biashara huru, kwamba mnaondoa vikwazo vya kibiashara, tariff and non-tariff barriers, na kwa hiyo bidhaa kutoka nchi moja zinavuka mipaka bila ya vizuizi vya ushuru na visivyokuwa vya ushuru. Maana vizuizi visivyokuwa vya ushuru ni vile, wakati mmoja tulikuwa na mgogoro sisi na Kenya, wakati wangu mimi nilipokuwa waziri wa nishati na madini, kwamba madini yetu yale ya phosphate ya Minjingu walikuwa wanasema si madini ya kutosha. Kwa sababu ndio nani hizo ni non-tariff barriers. Lakini mnajadiliana mpaka mnayamaliza. Kama juzi juzi hivi mahindi yasivuke. Hizo ndio non-tariff barriers. Kwa hiyo hiyo stage ya kwanza. Stage ya pili, mnatengeneza wigo wa pamoja wa bidhaa zinazotoka nje ya eneo lenu, inaitwa external tariffs. Sasa mnapokuwa na free trade area, mnapotengeneza na external tariff ya common external tariff, hapo ndio wanapopata kitu inaitwa customs union. Kwa bidhaa za kwenu zinavuka bila kodi, lakini zinazotoka nje ya eneo lenu mnazitoza ushuru. Baada ya hapo mnakwenda kwenye common market.